Tu ifurahi namna ambavyo Simba anafanyaje? Inacheka. Lakini zile ni salamu kwa vishakunaku na vishatamtaa. Wako watu wanavaa jezi za Simba, wao wanaamini kwamba Simba za sisi, tunaamini kwamba wale sio Simba. Tena kibaya zaidi, wao wako kuisaliti timu baada ya jezi original kununua zilizoletwa na kampuni ya Jerut, wanakwenda kununua jezi feki za 200 200, alafu wanakwenda kuitukana Simba, alafu wanajifanya wao ndio Simba. Chama jana amewatumia salamu kwamba Chama yupo na anaendelea kuwepo Simba.
Ile pasi kuna namna imewaumiza baadhi ya watu.
Niache hapa kidogo. Wapo walisema dhahiri shairi na kutoka kusema sisi mzee Chama wa nini mzee kumrudisha. Jana wameumbuka. Kuna mtu mmoja na kichwa kibaya kama changu, ndio yeye kazi yake kila siku kuisema tu Simba, hakuna jema kwake. Hapo anajiita mwana Simba, hapo anavaa jezi feki, na kibaya zaidi jezi hizo feki ananunuliwa pia.
Na jana akasema Simba mcheza vibaya.
Yes, yupo ana kichwa kirefu kama cha kwangu, akitembea kama anataka kuanguka. Hapo ndio tofauti yetu mimi na yeye. Mimi miguu yangu iko strong kwa sababu nimekaa tumboni kwa mama miezi 11. Yes. 11.
Unapiga na amka na supu.
Kwa hiyo Clatous Chota Chama, msiangalie tu namna ambavyo lile goli Elie Mpanzu Kibisawala anakwenda kufunga, lakini angalieni movement za Simba. Ni goli ambalo limetengenezwa katika kiwanja cha mazoezi chini ya Master Steven Barker.
Huko anaonekana wa thamani, lakini Young Africans bwana alishindwa kupata namba. Kwa nini?
Waswahili wanasema ndege wanaofanana wanaruka bawa moja. Namna ambavyo akili ya Chama aliyokuwa nayo ukimpeleka kwenye timu nyingi hawezi kucheza, kwa sababu akili zake Chama ni kubwa zaidi kuliko wale ambao wanaowakuta.
Rudia kwanza.
Blend ya Clatous Chota Chama ni akili kubwa, inaweza kuoperate kwenye akili kubwa,
Chota Chama. Sio kwenye akili ndogo.
Lakini akili kubwa haiwezi kuoperate kwenye akili ndogo. Chama we nisikize Ngwale. No, Ngwale sikiliza. Ukitaka kuamini akili kubwa zinaoperate kwa kufanana, angalia wakati Abraham Morris. Morris Abraham anachukua ule mpira na drive, anampiga mtu chenga, anauweka kwa Clatous Chota Chama. Chama anakwenda anatingisha kama anakwenda anayumba anabaki. Wachezaji wawili wa Singida wanafanyaje? Wanapita. Sasa ukitaka kujua akili kubwa zinaishi kwa akili kubwa, angalia movement ambayo Elie Mpanzu alioanza nayo. Ametoka kulia yule mwamba, anakatiza katikati. Clatous akasema Chama hapo bado. Alipofika alinyanyua kidole tu akaona kumbe mwamba hapa anafika, mwamba akachungulia akaweka. Sasa Chama ndo kaficha mpira, Dube anaweza movement zile.